Mr. UK, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu.
Shwari?
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Ah, Mungu anasaidia ndugu.
Leo umeshiriki kwenye Tanzanite Fashion Show, unajisikiaje?
Obviously najisikia furaha sana kwa sababu kuwepo mmoja ya part ya watu ambao tunamsupport mama, ni jambo kubwa sana. Yeah.
Na nimeona mlikuwa mnaifanyia brand na nini, kuna malipo yote ambayo mlipata?
Obviously, huwezi ukafanya, yani kwa nini ufanye bure? Utoke da uje hapa ufanye bure na watu wanaingia wanalipa viingilio. Kwani kuna kitu cha bure kwenye sehemu wanaolipa watu viingilio?
Pengine mmefanya kama kuwa support tu au kumsupport dada kwamba hamtaji viingilio na nini. Mmewekeza tu nguvu kwa ajili ya kuipush.
Obviously kupush ni muhimu, lakini pia nyumbani natakiwa wale muhimu pia, unajua eh? So ni vitu ambavyo vinaweza mtu anaweza kuvimudu. Kwa hiyo sio kitu kikubwa kufanya kulipwa, sio kitu kikubwa.
Okay.
Yeah.
Tumeona ukifanya challenge mara nyingi ukiwa na Kiredio, lakini sasa hivi pia unafanya ukiwa mwenyewe. Changamoto ambazo unakumbana nazo hazikupi ugumu kwenye kuendelea kufanya challenge?
Ugumu upo kwa sababu changamoto ambazo nakutana nazo mojawapo ni vitisho bro. Watu wanaachana kwenye mahusiano na ni kwa sababu ya vitu vyao binafsi, private. Obviously tunachukua, tunarekodi, tunawaweka pamoja, tunajaribu kusuluhisha, ikishindikana ndio inatokea ugomvi. Naelewa? So changamoto ni kubwa kwamba wakishagombana kuna mmoja anakuwa na hasira na mimi. Lakini Mungu anatusaidia always, Mungu yupo na sisi.
Haujawahi kufikiria kubadilisha aina ya challenge ambazo unazifanya kwa sababu hizi zinapelekea kuachanisha mahusiano pengine ya watu ambao wamekaa muda mrefu, alafu wewe unakuwa chanzo cha kuvunja yale mahusiano? Haujawahi kufikiria kubadilisha ili kuachana nayo mambo ambayo unaona kwamba pengine anaweza ikawa ni chanzo cha kuvunja mahusiano?
Mimi cha kwanza sivunji mahusiano ya mtu bro. Hicho kitu cha kwanza. Ukiona mahusiano, mimi nakuwa chanzo.
Yaani wewe unakuwa chanzo. Yes.
Kwa sababu kuna tatizo. Tukubaliane hilo. Kwa sababu kuna tatizo. Yaani hayo mahusiano hawezi kuvunjwa na mimi kama hakuna tatizo kwenye hayo mahusiano. Na hilo tatizo linawezekana ni kubwa mpaka hayavunjike. Ni kubwa, kuna mtu anapotezewa muda pale. Umeelewa? Kwa nini tumwache mtu apotezewe muda? Why? Eh? Why? Sisi wote ni vijana, tunaliweka sawa. Kama hutaki kuwepo hapo toka. Unatakiwa kuwepo hapo, twende. Tunakuweka sawa, mnaenda hivyo.
Lengo kubwa ambalo mnalifikiria nyinyi wewe na Kiredio ni lipi kwenye kufanya hizi challenges za mahusiano?
Yaani mimi na Kiredio tulikaa chini tukagundua kwamba mahusiano ndio kitu chenye mashabiki wengi duniani. Cha kwanza. Kwa hiyo kama utafanikiwa kutoboa kwenye engo ya mahusiano, maana yake una mashabiki wengi duniani. Sawa? Cha pili, mahusiano ndio sehemu ambayo ina uongo mwingi duniani. Sawa? Maana yake kama utaenda kunyoosha ule uongo, utawasaidia watu wengi duniani. Kwa hiyo sisi tuko tunataka kusaidia tu. Baadhi ya watu, obvious watu wanakasirika, lakini ukweli tunasaidia. Umeelewa? Mtu anaona zile challenge, anajifunza, mambo yanakuwa yanakaa kwenye mstari. Umeelewa eh?
Tumeona mfano kuna ile ambayo unaifanya ulikutana na yule mama ukawa unazungumza naye anamtafuta mwanae muombe msamaha na nini. Kwa nini usiendelee na ile ukaachana na hii?
Sasa hizi ni unajua, ngoja nikwambie kitu. Yule mama alinifuata mimi.
Alikufuata.
Umeelewa kwamba mwanangu wewe, mimi nina tatizo, wewe ni kama mwanangu, mimi nina tatizo, mtoto wangu mimi nimegombana naye almost miaka 5 sasa hivi.
Na ajue alipo.
Na sijui alipo, na chanzo kilikuwa ni mimi kweli, mama alikubali makosa yake. Umeelewa? Mimi mwenyewe naelewa uchungu wa mama, naelewa mama akiwa yupo kwenye situation kama hiyo, uwezo wa kumsaidia nilikuwa nao. Umeelewa? So niliona nichukue nafasi yangu nilionayo, niitumie kumsaidia yule mama. Umeelewa? Obviously God bless, nikafanikisha kumpata yule binti, nikafanikisha kumpata, ingawa binti alikuwa na kiburi, lakini sama mama ni mama tu, walielewana.
Kwa hiyo tutarajie utaendelea pengine kufanya hicho ambacho umekifanya kwa mama, japokuwa alikuomba, lakini pengine moyo wako tayari umeshakusukuma kufanya kitu kama hicho.
Obviously yes. Yaani kama kuna mama yupo huko, kama kuna mtoto yupo huko, hajaonana na mama yake, hajaonana, yani wamegombana, mama yake amegombana nini? Wanitafute tu. It's a very simple issue. Wanitafute mimi ndo nitakayehakikisha hilo swala lenu linakuwa sawa. That's it.
Sawa, neno lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Njaro TV ambao hawajafika leo kwenye Tanzanite Fashion Show?
Nataka niwaambie kwamba Tanzanite Fashion Show itaendelea, haijaishia hapa. Kwa kama umekosa leo, sio maana ya kwamba eti kesho pia utakosa ikija, hapana. Tunataka tukwambie tu kwamba watu wameenjoy, watu saizi ana perform Chino, ana perform Chino saizi na watu wana enjoy vibaya mno huko. Waje wa enjoy next time, nadhani atakuwa ni zaidi ya Chino, ni na sisi tutakuwa tumeji Tumejiosha zaidi, tutakuwa wa moto kwa watu waje kuenjoy. That's it.
Mimi nakushukuru sana.
Thank you, bro.